Naomba nianze na Bwana Yesu asifiwe, kulingana na mazingira ambayo nipo leo, na hii ni Syli Classic TV. Kama kawaida sisi tulishakuambia siku zote kwamba tunakufikishia kile ambacho unastahili kukipata, lakini pia kama ni burudani ni muhimu sana uijue, kama ni masuala ya kimungu pia ni muhimu sana pia ukayajua, na kama ni masuala ambayo yanahusiana na chochote kile, kwa sababu hii ni TV ya jamii, TV ya watu. So niseme karibu sana sana sana, tushasalimiana bwana. Nimeonekana hapa leo kulingana na kwamba tupo katika uzinduzi wa nyimbo za kimungu. Tunasema nyimbo za gospel, nyimbo za kumwabudu na kumtukuza Mungu. Ya ndugu yetu mmoja anaitwa Zakaria Mollel. Albamu yake inaitwa Tuijenge Imani, lakini ina takriban nyimbo 8. Kwa hiyo ni kuharike uweze kutizama kuanzia mwanzo mwisho, vipi uzinduzi wake utakuwaje, vitu vitakavyoendelea humo ndani, watu ambao watazungumza, lakini pia nyimbo zake ziko vipi. Kwa ufupi kidogo tutaweza kufahamu hayo, na tutazidi kuzungumza na watu ambao wako hapa kulingana na kwamba leo ni siku ambayo ni nzuri, tuko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, na niseme tu karibu sana sana sana. Mimi naitwa Jamal Amza J Waladha, nyuma ya kamera IM Kasa. Karibu na hili pia nalo ulijue, utayajua mengi. Ni kualike sana sana sana, na hakikisha basi unafuatilia albamu yake huyu jamaa Zakaria, kulingana na kwamba kama ni mtu wa kusikiliza nyimbo za Mungu, nyimbo za kumwabudu na kumtukuza Mungu, basi ni vizuri zaidi ukaweza kusikiliza albamu yake. Ina takriban nyimbo 8. Jamaa anaitwa Zakaria Mollel na albamu inaitwa Tuijenge Imani. Karibu sana. Hapa tuko katika mazingira ya kanisa kama unavyoona, inaitwa Evangelist Assemblies of God Tanzania, kanisa la Mlima wa Ahadi. Kwa hiyo tunajua mengi pia kuhusiana na hilo ambalo sisi tutakuwa tunazungumza. Na mtazamaji wa Syli Classic, kama nilivyokuambia kwamba tuko na Zakaria Mollel ambaye leo yeye ndiye anazindua albamu yake ya nyimbo za kimungu. Kwa hiyo nishakufahamisha mengi kuhusiana na hilo, na leo hapa niko naye tuweze kuzungumza naye tujue albamu iko kwenye misingi ipi, yani vitu vingi tu kidogo ambavyo natakiwa uvifahamu kama mtu ambaye anataka mumpokee. Watazamaji wa Syli Classic, mumpokee, pokee nyimbo zake. Kwa hiyo tutakuwa tuna mengi ya kuzungumza naye, na karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwema, kwema. Kwema.
Kwema sana. Karibu.
Vipi siku yako ya leo ikoje wakati ukiwa unazindua albamu yako, siku kuanzia asubuhi mpaka muda huu, cha kushare na mtu hapa?
Siku ya leo kwanza ni siku ya baraka sana mimi ninavyoiona. Ukiona sisi tunaamini kwamba siku mvua ikinyesha wakati tunafanya tukio lako, tunaamini kwamba ni baraka. Mungu ameamua kunyesha mvua ya baraka kuonesha kwamba siku ya leo imebarikiwa. Karibu sana.
Sasa tuzungumzie albamu kidogo. Jina la albamu linasema tuijenge imani.
Album inasema tujenge imani.
Tujenge imani.
Yes, tujenge imani.
Labda hii inaweza ikawa inahusiana nini na maisha ya Watanzania ama watu ambao wanasikiliza muziki ama wanasikiliza ujumbe kupitia chombo chochote.
Biblia inasema imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watu wengi siku hizi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunashindwa tu kujenga imani kwa jambo dogo tu. Biblia inasema kwamba mtu akiwa na imani kidogo tu sawa na chembe ya haradali, anaweza akahamisha hata mlima ukaenda kujitweka baharini. Kwa hiyo nachosema ni kwamba neno imani limebeba kuwainua watu katika kuimarisha uhusiano wao na Mungu ili Mungu alete majibu haraka, kwa sababu wengine wanashindwa kupata majibu kwa sababu ya kutokuwa tuna imani. Wengine hata waamini kwamba Mungu anatenda. Mungu anatenda, mwandishi. Kwa Mungu hakuna pia virahisi. Kwa Mungu tunatengeneza vitu vizuri, na ukizingatia kwamba tunataka kupresent kitu kizuri, huduma pia haiwezi, kuna wakati mwingine huduma haiendi bila fedha. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba gharama ya album yangu kukianzia kwenye upembuzi yakinifu, kuanzia kwenye utunzi, kwanza gharama ni nyingi. Kwanza kuzungumzia muda, hiyo ni gharama tu. Lakini pia kwenye swala la fedha imegharimu sio chini ya 1,300,000, ambayo ni gharama kuanzia utengenezaji wa audio nzima, production na kila kitu. Changamoto ni nyingi, mwandishi wa habari. Kwanza nianze tu jambo la kwanza, kama nilivyokuambia, huduma kama hizi zinahitaji fedha. Moja kwanza ni mtaji wa kutosha katika kuandaa tukio kama hili. Lakini jambo lingine ambalo linakuwa ni changamoto saa nyingine ni kukosa hata vyombo vya mziki ambao mtu unaweza ukafanya mziki live kwa wakati na kwa muda unaotakiwa.
Lakini changamoto ya tatu ni muda. Muda, kwa sababu unakuta kwamba kuna wakati unahitajika kwenye utunzi, utunge nyimbo, kuna wakati unahitajika ukae, uanze kwenda studio, kuna wakati unahitajika ukafanye mazoezi, lakini bado tunafanya huduma ya Mungu, lakini pia kuna maisha ya huko mtaani bado tunapambana nayo. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka jinsi maisha ya mtaani yanavyotuvuta pamoja na huduma, unakuta kwamba muda unakinzana kidogo. Dunia inatuhitaji, lakini pia Mungu anatuhitaji. Lakini jambo lingine saa nyingine ni kukatishwa hata tamaa. Kuna wengine wanatukatisha tamaa kwamba ngoja tuone kama itakuwa, au mwingine saa nyingine anasema siamini kama ni wewe. Lakini pia saa nyingine hata wengine tulioanza huduma nao, tulianza huduma toka mapema sana, lakini wengine walikata tamaa. Mwisho wa siku waliingia kwenye Bongo Flava, waliingia kwenye kuimba nyimbo za dunia. Lakini walinivuta pia kwamba njoo karibu huku ndo kuna lipa zaidi. Lakini pia wengine walidiriki kufikia hata wanataka kunirekodia bure. Wakati mwingine maproducer wengine wanataka kunirekodia bure. Lakini bado niliendelea kukabiliana na changamoto hizo, na hata sasa namwabudu Mungu aliye hai.
Wengine wamewekeza imani yao kwa waganga, wengine wamewekeza imani yao kwa majini, wengine wamewekeza imani yao kwa wachawi. Wengine wamewekeza imani kwenye mizimu yao, wengine wamewekeza imani yao kwenye fedha zao, wengine wamewekeza imani kwenye elimu yao, lakini mimi nimeamua kuiweka imani yangu.
Watu wa Arusha, mimi ni mtu wa Arusha. Watu wa Arusha tunasema watu nyomi. Kuna watu nyomi hapa. Sema tu changamoto ya mvua na nini, lakini wanaendelea kuingia. Kuna kwaya isiyopungua 15 iliyoalikwa, lakini bado wanaendelea kuingia. Kuna wageni rasmi walioshiba ambao wanamtumikia Mungu katika viwango vya juu, na pia kuna kanisa zima liko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili na kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai. Yes.
Labda kabla sijafika kwenye swali la mwisho, chochote cha kumwambia labda kiongozi wa kanisa hili, lakini pia uongozi mzima wa kanisa hili na watu ambao wanakutizama kwa ujumla na watu ambao wanatamani kusikiliza albamu yako, kabla hatujafika kwenye swali langu jingine.
Kwa kweli mimi ninachosema ni kwamba ni kumshukuru tu kwa sababu kwa kweli amekuwa akinitia moyo. Mchungaji anaitwa Pastor Claver Venant pamoja na mama mchungaji anaitwa Grace, mama mchungaji Claver, ambaye wamekuwa akinitia moyo, wamekuwa akiniombea, lakini pia kuna wazee wa kanisa, washirika, waimbaji wenzangu wa kwaya pamoja na waimbaji wa praise, wote wamekuwa wakihusika sehemu moja au nyingine kunitia moyo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba Mungu wa mbinguni awakumbuke na awabariki, wapokee baraka zao za kutosha.
Labda matarajio yako ni nini leo? Yaani matarajio baada ya kuitoa hii albamu, unatarajia nini hapo baadaye?
Kuna matarajio makubwa. Kwanza kuna matarajio humu ndani. Tunapofanya sisi huduma tunategemea kupata mbegu. Tunasema kuvuna. Tunategemea watu wengine kwanza wapandishwe juu, waliovunjika moyo, waliokata tamaa na maisha, ambao wamekosa imani, imani yao inuliwe. Hiyo ni moja. Lakini jambo lingine tunachotarajia kwa mbeleni, tuna matarajio mengi kwa maana ya nikizungumzia sasa kwa swala la kuendeleza huduma, tunategemea kufanya shooting video ili kuendelea kueneza injili kwa njia ya video picha. Kwa hiyo baada tu ya uzinduzi na baada ya siku mbele za mbele utaona tutaanza kushoot kwa ajili ya kuendeleza huduma, kwa sababu ya leo tunayozindua ni audio. Yes.
Labda kuna waimbaji wengi wa muziki wa Injili. Kwenye albamu kuna masters tutawasikia mule au umesimama wewe kama wewe, ama kuna sehemu kuna wanakwaya pia, hiyo ikoje?
Mastaa tayari wanajulikana. Mimi nimeamua kuchukua underground ambao tayari wanaendelea kuchipuka taratibu, ili waonekane kwamba na wao wanaweza wakafanya jambo. Kwa hivyo niko nao na tunaenda kujenga imani ya watu siku ya leo.
Kwenye albamu yako wimbo gani ambao Unaupenda zaidi, unasema uko the best. Tunajua zote ziko best, lakini wimbo fulani ukipigwa labda namba 5, namba 7, namba 8 unasema yes, huu wimbo ninaupenda kutoka moyoni.
Of course nyimbo zote ni nzuri na zote zimebarikiwa na mtasikia wenyewe. Lakini pia nimetengeneza nyingi kulingana na situation, kulingana na mapitio mbalimbali. Wimbo wa kwanza ni wimbo unaosema, kuna wimbo unaosema Safari, nimeupatia jina Safari. Inanikumbusha mbali kwa sababu ya safari niliyopitia kimaisha katika huduma, nikaipatia Safari. Mungu ndiye aliyeniinua. Kwa hiyo huo wimbo naupenda sana. Lakini naomba kama utojali nichomekee na nyingine ya pili, japo umeniuliza wimbo mmoja tu. Wimbo mwingine naopenda zaidi ni Tujenge Imani. Kuimarisha imani, kwa sababu hata mimi mwenyewe imenifundisha. Naimba mimi lakini inaniinua na mimi kwamba nijenge imani. Napokutana na magumu, kuna wakati nakata tamaa, lakini naimarisha imani.
Labda hiyo Tujenge Imani, unaweza ukatupa kionjo kidogo? Mtazamaji wa Syli Classic anatamani walau wasikilize kidogo.
Naiona kesho yangu, oh, naiona kesho yangu yenye mafanikio tele, furaha yangu ya moyoni itakuwa ni dabo dabo. Imani yangu inaashiria matatizo yatakuwa historia. Mwandishi, tuachie hapo hapo, tutaendelea mengine baadaye.
Asante sana. Shukrani sana.
Yes.
Chochote cha kuambia watu ambacho sisi hatukijui kuhusiana na wewe?
Kwa kweli karibuni kwenye mziki wa kumwimbia Mungu. Inalipa. Inalipa kwa namna gani? Kwanza inalipa kwa fedha, lakini inakupatia pia credit ya kwenda mbinguni. Wa duniani unakulipa kwa fedha ambayo utatumia hapa duniani, lakini mwisho wa siku pengine ukashindwa kupata nafasi ya kwenda mbinguni na kwenda kuimba. Kumbuka kwamba mbinguni hakuna mbinguni ni kuimba. Mbinguni ni kuimba, kucheza, kumchezea Mungu. Yeah.
Asante sana ndugu.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tutakie majukumu mema, tuko pamoja na wewe, tutajua, tutaangalia kitakachoendelea humo ndani.
Asante sana.
Haya, sawa. Bado tulikuwa tunaongea na Zakaria Mollel na huyo ndio mwenye albamu leo ina nyimbo 8 na nyimbo yake albamu yake inaitwa Tujenge Imani. Kwa hiyo tunakualika sana kupitia Syli Classic, sisi tunakupa kile unachohitaji. Najua wale watu ambao tunatoa huduma kama hizi mtakuwa mna enjoy hiki ambacho sisi tunafanya, na hivi ndivyo sisi tunahitaji wewe uweze kufahamu, kwa sababu inabidi tuguse kote kote, huku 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 na huku, mambo yawe mazuri. Hapa niko na kiongozi wangu, mchungaji wa kanisa, kiongozi wetu. Sasa kwa niaba ya mtoto wake ambaye kijana wake ambaye leo anaachia albamu yake ya kumsifu na kumwabudu Mungu, na yeye kidogo walau tusikilize maneno yake mawili matatu ambayo anatuambia. Kiongozi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Salama kabisa.
Sasa leo ni kijana wako anatoa nyimbo zinazomtukuza Mungu. Labda wakati anakuletea hili wazo, wewe ulilipokea vipi kama kiongozi wa kanisa?
Mimi kama mchungaji wa kanisa, mchungaji kiongozi, hili swali nilipokea vizuri kwa sababu kwa kawaida tumeumbwa ili tumsifu Mungu, ili tumwabudu Mungu. Kwa hiyo aliponiletea wazo la kuzindua albamu yake, niliona ni wazo jema ambalo linaambatana na kusudi la Mungu. Na kwa hiyo tumempa support yote kama mnavyoona ili akamilishe kusudi hilo na huduma hiyo pia, au kipawa hicho ambacho Mungu amemjalia kumtumikia kwacho. Ndio.
Labda kupitia yeye, chochote cha kuambia vijana ambao wapo tu hawajui labda hili linaenda vipi, wengine wanaogopa, inawezekana unao humu kwenye kanisa lako wanaogopa kufanya jambo kama hili, wengine kwa niaba ya watu wanaotuangalia sasa hivi, chochote cha kuwaambia?
Kitu ambacho ningependa kuambia vijana, lakini pia watu wote wanaonisikiliza na kutazama, katika Biblia inasema kitabu cha Mithali, ndani ya kila kazi kuna faida. Lakini maandiko yanasema kipawa ni sawa na kijito cha thamani ambacho mtu ageukapo kulia au kushoto, kitampa mafanikio. Kwa hiyo ningewataka vijana au watu wanaonisikiliza wajenge tabia ya kugundua vipawa vyao, au wajenge tabia ya kugundua karama zao au huduma zao. Halafu katika vipawa hivyo wamtumikie Mungu, na huko ndiko watakapoliona kusudi la Mungu la kuwabariki, kuwalinda, kuwatunza na kuwafadhili katika maisha yao yote. Ndio.
Labda kwa faida tena nyingine, kama una neno jingine kutoka kwenye Biblia lolote.
Kwa sababu tukikutana na nyie tunapenda tujifunze vitu kidogo, walau ni mara chache kukutana na nyie, watu waweze kujua.
Kitu ambacho ningependa kuambia watu, cha kwanza ni vizuri watu wakamwamini Mungu kwamba yeye ni Mungu wao, amewaumba kwa kusudi jema. Lakini pia ni vizuri watu wakaamini uokovu kwamba Mungu amemtuma Kristo Yesu ili auokoe ulimwengu na dhambi zao. Kwenye Isaya maandiko yanasema dunia imetikisika sana na dunia imeyumba, inawayawaya kama mlevi, na mzigo wa dhambi utailemea, nayo itaanguka chini, wala haitainuka tena. Na kwa hivyo Biblia siku zote imewataka watu kuacha uovu, kuacha dhambi, kumwamini Mungu na kutenda haki. Lakini nataka nimalizie nikisema kwenye kitabu cha Zaburi 133. Zaburi 133 maandiko yanasema, tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja na kwa umoja, maana huko ndiko Mungu alipoamuru baraka na uzima, kisha uzima tele. Kwa watu wanapokaa pamoja, wanapokuja kwa pamoja, kwa upendo, kwa amani, kwa furaha, kwa ajili ya jambo jema, huko Mungu anapatikana na atawabariki. Ndiyo.
Naomba nikupe nafasi ya kuwakaribisha watu kwenye kanisa lako. Naomba nikupatie nafasi hiyo.
Nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha watu mahali hapa. Mimi naitwa Mchungaji Claver Venant, mchungaji kiongozi wa kanisa hili la EAGT. Kama mnavyoona mahali hapa ni mahali pazuri. Kanisa ambalo limejengwa kwenye kilima. Ukiwa hapo unaweza kuona kisiwa cha Msila. Ukiwa hapa utaona mazingira mazuri ya bustani, utapata upepo mzuri wa bahari. Ni mahali pazuri pa kutulia na kumtafakari Mungu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kualika watu wanaoweza kunisikia sasa na watakaonisikia baadaye kukaribia hapa tumwabudu Mungu pamoja. Tunakuwa na ibada kila siku ya Jumatano saa 10:30, ibada ya mafundisho mpaka saa 12. Tunakuwa na ibada ya maombezi na maombi saa 10:30 mpaka saa 12 siku ya Ijumaa. Kile tunakuwa na ibada kuu Jumapili inayoanza saa 2 asubuhi, saa 2 asubuhi Jumapili hadi saa 7 mchana. Natumia nafasi kualika watu wote. Hapo watapata neno la faraja, watapata neno la kuwatia moyo, watapata neno la kuwaonya katika njia zao, watapata habari njema za ufalme wa Mungu. Na hivyo nataka kuwakaribisha watu wote wakaribie hapa tumwabudu Mungu pamoja. Ndio.
Shukrani sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kiongozi.
Amina.
Amina, amina. Yes, mmemsikiliza ambavyo amesema na wakaribisha ni Bukoba, maeneo fulani mazuri, na tumesha kuonesha mazingira yote yalivyo. Kwa hiyo siku za ibada amezitaja kiongozi, hakuna kitakachoharibika ukiwa hapa. Utaweza kutafakari Mungu, utaweza kupata neno kutoka kwa mchungaji na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mtumishi, tunaendelea kukuhudumia leo, tunakuhudumia wewe. Kama tunavyojua kwamba albamu haijitengenezi yenyewe, kunakuwa kuna wale maproducers ambao wanahusika nayo, na tumepata pia bahati ya kukutana na mmoja kati ya producer ambaye hatujajua kama ameproduce nyimbo zote, lakini ni mtu ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kwenye hii albamu ya kumtumikia Bwana, kumtukuza Mungu na vitu vya namna hiyo. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Bwana ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Za uzima?
Njema kabisa.
Sasa labda kwa faida ya watazamaji wetu hapa, tunazungumza na producer gani? Maana tushasema huyu ni producer bana.
Yeah. Mimi naitwa Emmanuel Bililiza, ila jina ambalo natumia sana kwenye mitandao ya kijamii ni Imabir.
Umekuwa ni moja kati ya maproducer ambao umejikita sana kwenye muziki wa kumtumikia Mungu, muziki wa kutoa huduma. Hii labda inakulipa zaidi kuliko kutengeneza muziki wa kizazi kipya kama Bongo Flava na vitu vingine?
Siwezi kusema hivyo, maana tukiangalia kwa mfano mziki wa kizazi kipya, asilimia kubwa waimbaji wa kizazi kipya ndio waliofanikiwa zaidi kuliko wa Injili kwa hapa Tanzania. Lakini kwa namna moja ama nyingine, mziki mimi wa Injili ninaufanya kwa sababu ndo mziki ambao umenikuza. Nimezaliwa huko nikiwa kwenye mambo ya Injili, nimekuwa nikiwa kwenye mambo ya Injili. Kwa hiyo nikaona bora niendelee kufanya style hiyo hiyo ambayo nimekuwa nayo, lakini sio kwamba siwezi kufanya Bongo Flava, lakini naweza, lakini nimekaa hapo kwa sababu ndipo nipo pazoea. Ndio.
Wewe ni producer ambaye umehusika, labda umetengeneza nyimbo ngapi kwenye albamu ya Zakaria?
Mimi nimehusika kutengeneza nyimbo zote.
Zote kabisa.
Yeah, zote za album nzima.
Tunategemea sound ya aina gani, yenye quality wa aina gani? Kwa sababu watu bado hawajasikiliza hapa, bado wanatizama, baadaye watasikiliza walau kidogo.
Ya, ni quality nzuri. Siwezi kusema kwamba ni ya hali ya juu maana ndo tunaanza, Kwa sababu hata mimi nikisikiza kabisa nasikia bado sijafika kule ninakotaka kufika, lakini kwa kiasi changu na nilipofikia naona ni quality nzuri. Na namshukuru Mungu kwamba ina ubunifu mzuri, na kama mnavyomfahamu Zakaria amejitahidi kwa kweli, amefanya kitu ambacho ni kizuri. Hajaniangusha.
Labda kinachopelekea sound isiwe kama ile ambayo unahitaji ni nini? Ni ukosefu wa vifaa ama kuna changamoto nyingine ambayo hatuijui sisi?
Yani sana sana ni vifaa, kwa sababu vile ni vya kiufundi zaidi. Yani sio kwamba ni vifaa vya tuseme hardware, no, ni software ambavyo ni software. Sasa unakuta kwa mfano mimi program ninayotumia ni ya gharama kubwa, kwa hiyo kupata zile plugins zake ambazo zinafanya kazi na ile program ni gharama kidogo. Kwa hiyo bado ninapambana nifikie huko nipate hizo program, naweza nikafanya kazi nzuri zaidi. Lakini natoka huo kazi ya Zakaria nimeifanya, ukija ukasikiza hata kazi za sasa hivi ni tofauti na zile nilizotoa kipindi cha Zakaria, sababu ni kama saizi ni kama almost kama miezi 6 au 7 iliyopita toka nimefanya hizo kazi. Kwa sasa hivi yani ukija utakuta nimeshafika hatua nyingine. Na sana sana ni kwenye swala la kusikika mziki na vocals, vitu kama hivyo. Lakini kwa swala la kutengeneza mziki hiyo mtu hatoi kosa kabisa.
Labda changamoto umekutana nayo wapi kwenye albamu ya Zakaria? Yeye usumbufu wake umekuwaje? Kuna kitu chochote ambacho umekutana nacho kama kikakusumbua sana kwenye ufanyaji wake wa kazi wakati mkiwa mnafanya kazi?
Kwa swala la Zakaria kwa kweli mimi nimekutana naye akiwa yeye kwenye kipindi kigumu, kwa sababu alikuwa ameshafanya kazi ya kwanza, ameshafanya audio kama 4 au 5, ila akisikiliza yeye anaona haziko kama anavyotaka. Kwa alipokutana na mimi ikabidi kwanza kuzifanya upya. Kwa sasa unakuta ile kubadilika kutoka kule alikokuwa ameshazoea kufanya kumrudisha kwenye kitu kingine, nikakuta kuna yani anakuwa kama na uzito fulani, lakini tukapambana akafanya hicho kilichopatikana.
Chochote cha kushare na watu, kwa sababu wewe ni producer bana. Huu ni uwanja mpana pia, watu wanaangalia duniani, wanaangalia Tanzania, wanafuatilia. Huu ni uwanja wetu wa kujidai. Chochote cha kushare na watu wako.
Mi nipende kwanza kumshukuru Zakaria kwa kuniamini na kunikubali nikafanya naye kazi, na ninawakaribisha watu wote mnaonitazama wakati huu, karibuni kwenye studio yetu ya Emmaus Records. Inapatikana pale maeneo ya kanisa la Anglikana kwa sasa, lakini baadaye itahama. Nikishaihamisha nafikiri nitatangaza mpaka kwenye vyombo vya habari, lakini kwa sasa hivi inapatikana pale. Na kazi kwa kweli, ukija tunashauriana, tunafanya kitu kizuri. Yani sio kwamba nitafanya tu idea zangu, hapana, namsikiliza na yule aliyekuja anataka nini, sote tunatengeneza kitu kizuri kinasikika kwa watu, wanakubali. Yeah.
Sasa vipi umemshauri Zakaria kuhusiana na swala la video?
Yeah, Zakaria nilimshauri, na mwanzoni nilivyokuwa nimemshauri, nilikuwa nimemshauri kwamba asitoe kwanza album ya nyimbo zote, kwa sababu siku zinavyokwenda ndivyo mimi ninakuwa na ndivyo production inazidi kukua ya video na audio. Kwa hiyo nilikuwa nimemshauri kwamba labda tuwe tunatoa ngoma moja moja, inaenda mtaani tunapata comment, tunaenda nyingine. Lakini yeye mawazo yake kwa kweli alikuwa kwenye kufanya album nzima amalize ndo aanze kufanya video. Kwa hiyo aliniambia kwa uzinduzi huu ambao unafanyika siku ya leo, kwa kiasi atakachopata ataweza kwenda kuanza sasa kufanya mambo ya video. Yeah.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Haya bwana. Sawa sawa, tumemsikiliza producer ambaye yeye ndiye alihusika na kuproduce muziki wa Zakaria, lakini pia anahusika na muziki aina yote kama ambavyo amekuambia hivyo. Tunakukaribisha sana, ameshakutajia sehemu ambako studio ipo na ni maeneo Bukoba. Kwa hiyo karibu sana, leo utayajua mengi kuhusiana na muziki bwana. Yani nakwambia hapa na sisi tunatoa huduma kabisa. Niko na ndugu yangu bwana mtumishi hapo nyuma ya kamera. Kwa hiyo tunatoa huduma kama ambavyo inatakiwa hiwe. Kwa hiyo wapendwa wa Bwana, katika jina la Yesu tunasema mkaribie ili tuweze kukufahamisha mwanzo mpaka mwisho wa hii shughuli ya leo.